Kabla akiwa hapa, hata kama maisha yake anamwelekeza kuzimu, akigeuza kwa kuwa yuko hai, ana nafasi ya kubadilisha asiende, sio? Lakini pia na aliyekuwa anakwenda mbinguni anaweza akaamua akaahirisha akaenda motoni kwa kutumia nafasi yake ya kuwa hai. Sasa hivyo hivyo ndivyo hivyo kwenye maeneo mengine ya maisha. Tulikuwa tunazungumza point hiyo ya kwamba Mungu amekupa uhai kama mtaji wa kuweza kubadilisha maisha yako kwenye kila eneo ambalo unataka msaada wa Mungu, au ambalo unataka, umechoka, unataka mabadiliko. Mabadiliko ya kweli yanakuja endapo utatambua kwamba kuwa hai kwenyewe ni nini? Ni muujiza namba moja unaosababisha miujiza mingine. Nilisema si sawa? Alafu nikaeleza ya kwamba watu wote walioweka rekodi duniani wameweka rekodi kwa sababu ya kuwa hai. Yaani mtu aliye hai ndo aliyefanya vitu. Tuko hapa kwa sababu ya mwanga wa taa ambao kuna mtu alikaa chini kwa kutumia nafasi yake na muda wake wa kuwa hai, akaja na wazo, akaja na kitu, umeme ukawa halisi, taa zimekuweko, mic tunatumia hapa muda huu. Kila kitu unachokiona hapa kimefanywa na mtu aliyekuwa hai wakati fulani. Huenda yuko hai bado au ameshakufa, lakini wakati wa uhai wake aliamua kufanya kitu ambacho kimebaki. Kwa hiyo rekodi zote duniani zimewekwa na watu walio, na vita kubwa ya shetani na mtu ni yani shetani anachokitamani kwa mtu sio kufanya upagawe na pepo. Kupagawa na pepo ni kiwango cha chini. Lengo kubwa ni wewe ufe. Kwa sababu ukishakufa ukatoka nje ya mwili huna cha kufanya tena. Yaani maana yake ulipoishia ni hapo hapo. Kwa hiyo shetani anajua faida na uzito wa kuwa hai na thamani ya uhai ambayo sisi wengine hatujui, tunachukulia kirahisi. Sawa? Aha. Lakini pia tukazungumza jambo la pili ambalo tayari unalo ni nini? Uwepo wa Mungu. Tukakubaliana ya kwamba kila mtu ana nafasi ya kuhusiana na Mungu. Mungu yupo, ni Mungu wa wote wenye mwili. Kama tulivyoona hiyo Mathayo 22:32, 22:32 ya kwamba Mungu ni Mungu wote. Ni Mungu wa walio hai anyway. Lakini Yeremia 32:27 ya kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye, maanake Mungu anataka kuwa na ushirika na yote mwenye mwili. Lakini pia Isaya 55:6-7, Isaya 55:6-7, tafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mungu anataka kuhusiana na mtu yeyote. Hata ule mstari wa 7 anasema mtu mbaya anaziacha njia zake mbaya, amrudie Bwana. Sawa? Na Mungu ana nafasi kwa ajili ya mtu namna hiyo. Lakini Yeremia 23:23 hatukuisema mchana. Yeremia 23:23 Mungu anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Kwa maana yake yeyote anayetaka kuhusiana naye Mungu anapatikana. Sawa? Yeremia 29 mstari wa 12 na wa 13. Yeremia 29:12 na 13. Unaweza kuongezea tu minofu hapa, ikuwepo mchana. Yeremia 29:12 13, maandiko yanasema hivi: nanyi mtakwenda na kuniomba, mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Mungu anapatikana, lakini anachotaka, nataka umtafute kwa moyo wote, umaanishe. Yaani maana yake moyo wako usiwe na mbadala, usiwe na kitu kingine ambacho kimechukua nafasi yake. Usiseme Mungu nusu, sayansi nusu, Mungu nusu, elimu nusu, Mungu nusu, hiki nusu. Yaani Mungu abaki kwenye nafasi yake 100%, wewe ni tegemezi kwake. Kila unachokifanya katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mithali 3:5-7. Mithali 3:5-7. Tumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuweza kuhusiana na Mungu. Tukasema ya kwamba wale ambao wanahusiana na Mungu ndio wanaweza kufanya mambo makubwa peke yao. Wale ambao wana uhusiano wa dhati na Mungu, wanamaanisha na Mungu, ndio wanaweza kufanya mambo makubwa. Danieli 11:32b, Danieli 11:32, Danieli 11:32 kipengele B, bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa, au watatenda mambo makubwa. But those who know their God shall wax strong, they shall be strong and they shall do great exploits. Watafanya madude makubwa makubwa. Amen. Lakini Zaburi 60:12, Zaburi 60:12, Zaburi 60:12, neno la Mungu linasema kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Kwa msaada wa Bwana, yaani maana yake Mungu akiweka mkono wake tutatenda mambo makubwa, kwa maana yeye atafanyaje?
Atawakanyaga watesi wetu. Maana yake atadili na vizuizi kwenye njia ya mafanikio. Sisi tutabaki tu kufanikiwa peke yake. Ukitaka kufanikiwa kwa urahisi, vita zinakuwa za Bwana, wewe unabaki kukimbiza ndoto zako. Kwa ukiwa na ushirika na Mungu, Mungu anadili na matatizo, wewe unadili na ndoto. Nagawana. Wewe unakimbiza vitu alivyokupa kufanya, yeye anadili na kila kinachoinuka. Kila silaha inayofanyika juu yako haifanyi nini? Haifanikiwi. Kwa maana huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana utokao kwake. Isaya 54:17. Pia sikuitaja mchana, maana yake narudia makusudi kwa sababu kuna watu wameongezeka jioni, na ukiwa unarudia unakuwa na vitu vingi vizuri zaidi. Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako kama Mungu yuko upande wako sasa, haitofanikiwa. Na kila ulimi uwe wa mchawi, wa mganga, wa mtu ametaka kutamkia laana, imradi sio sahihi, haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka kinyume chako, wewe ndio unakuwa na nguvu na upako wa kuweza kuhukumu ulimi huo. Amen.
Amen.
Tukasoma Zaburi ya 18 mstari wa 29. Zaburi ya 18 mstari wa 29. Kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Hata kama umetoka familia ambayo yani wewe ndio mtu wa kwanza kufika form 4, wengine wote waliishia la saba, wengine form 2 wakaacha, mwingine akashika mimba, bado kwa msaada wa Bwana unaweza ukavunja rekodi za familia. Kwa mfano mimi nimetoka familia ambayo mimi ni wa sita kuzaliwa, watano wa juu wote hawakuwahi kuvuka form 4. Waliofika form 4 walikula 0, 4. Hata waliokuwa wanaonekana ni bora, wengine mpaka wanafundisha wenzao. Kaka yangu wa kwanza kwetu, mimi ni kijana wa pili wa kiume kwetu, lakini ni wa sita kwa kuzaliwa. Sasa kaka yangu alikuwa anawafundisha wenzake wanapata 1 2, yeye anapata 4. Ila wale anaowafundisha wanapata 1 2. Unaweza ukaelewa hiyo rahana iliyochanganyikiwa. Shetani mpumbavu sana. Kwa hiyo mimi nikafika form 4 na mimi nikawa kwenye hatihati ya kutokwenda vizuri. Nilipokanyaga nilikuwa nafanya vizuri. Form 2 nilipata 70. History ndio mtihani ambao nilipataga chini ya kiwango 70. Nikaacha. Nikasema nimefeli. 70 nimefeli. Kwa nini nimefanyaga masomo naye? Sikusoma history. Kwa sababu nilipata 70 form 2 nikaiacha, siwezi. Kwa kupata ngapi? 70. Kwa hiyo unaweza ukaona uwezo niliokuwa nao. Form 3 nimekwenda vizuri, form 4. Nimekanyaga form 4, hamu ya kusoma ikaisha. Yaani sijisikii kusoma ingawa naweza kusoma, naelewa. Sijisikii kusoma. Mwalimu asipoingia darasani sherehe narudi bwenini kulala. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa namna hiyo 70 ni kufeli. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu watano wajua hakuna ambaye alikuwa amewahi kuvuka form 4. Kwa hiyo kile kilichowazuia kinataka kunizuia. Sema tu kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni silaha yangu tangu nimeingia form 1. Mimi nilikuwa nikichukua zaka shilingi 30,000 napewa 30 kwa ajili ya miezi mitatu ya kukaa shule, kwa sababu tunakaa shule ya bweni. Kwa hiyo kipewa 30 ni ya miezi mitatu ya matumizi. Mimi nachukua hata shilingi 20,000 au 15, nanunua vitu napeleka nyumbani kwa mchungaji, nabaki na shilingi 10,000 au saa nyingine 25,000 nabaki na 5,000 miezi mitatu. Kuna ugali wa serikali na uji wa serikali. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kutoa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nampenda Mungu sana. Haya, asubuhi kwenye maombi naamka mapema saa 10 au 11 kasoro, naanza kuamsha watu ili waende kuomba na kwenda kitanda kwa kitanda, bweni kwa bweni, na waamsha wengine tukaombe. Usiku nilikuwa na mikesha usiku, natoka kwenda kukesha mwenyewe uwanjani, unasikia kabisa vitu vinatembea tembea huko, sijui ni wanyama wanapita, unasikia woga, lakini unajikaza, unaendelea kuomba, ugeuki ugeuki, sije kageuka. Unaendelea kuomba uwanjani peke yako usiku saa 6 hadi saa 8. Unaogopa, lakini utu wako wa ndani unajua Mungu yuko hapa, ila binadamu nao upo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo katika yote yale, kati ya vitu ambavyo shetani alichelewa ni kuninyang'anya sehemu ya msaada wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kwenda darasani kusoma, najisikia uvivu, ni mvivu. Siwezi, mwalimu asipokuja darasani nafurahi. Saa ingine narudi bwenini kulala. Wengine wako darasani. Mpaka wakati fulani mtoto mmoja wa form 1 aliniambia, wewe ni form 4, ni form 1. Usije ukatuletea 0 shuleni. Form 1 ananiambia form 4. Usije ukatuletea 0. Hiyo ilikuwa Tabora Boys. Kwa Shule maalum form 1 ananiona mimi ni yani mpumbavu sana. Yani form 1 ananikosoa mimi, unajua. Kwa sababu sionyeshi dalili yoyote ya kufanya vizuri. Yaani nimekanyaga form 4 ile kuanzia mwezi wa kwanza siwezi kusoma. Sina hamu ya kusoma. Darasani ndo hivyo, labda mwalimu awe mkali ndo nakwenda. Saa nyingine nakwenda darasani na kutoka kama nakwenda kwenda washroom sirudi. Ikafika mwezi wa 5 sisomi. Nilikuwa naweza kufaulu vizuri mpaka ikafika hatua naanza kupata 42. Mtu ambaye 70 nilikuwa na feri, nimehesabu nimeferi. 42 ngapi? Hivyo hivyo siwezi kusoma. Sasa utafanyaje? Unapata namba za viatu. Unaona? Lakini kwa sababu nilikuwa na nafasi ya Mungu, mimi nilianza kufunga zile siku tatu ambazo wanawaambia ninyi wengine wakubwa kabisa kwamba jamani, jitahidi ufunge walau siku tatu kila wiki, Jumatatu, Jumatano, labda na Ijumaa. Mimi ndio nilikuwa nafunga hivyo form 1, form 2, yani ndio maisha yangu. Kwa hiyo huyo Mungu mimi namjua ambaye amenitoa kwa design, unafunga unafungulia ugali wa mawese jioni. Unaona? Hayo ndio maisha mimi nilikuwa nayaishi. Sasa huyo Mungu ambaye nilikuwa namtafuta, ambaye huwa halali wala hasinzii, alikuwa anaona hiyo nira wakati sijui hata mambo ya sijui ya vifungo vya familia, sijui ngome, sijui matakataka gani, sijui yote nilikuwa sifahamu. Lakini nilikuwa ninajua kabisa hapa nakwenda kuwa kama kaka zangu kwa hali hii. Nakwenda kuwa kama ndugu zangu ambao hawakuvuka form 4. Sasa ambacho nakizungumza kuhusu msaada wa Mungu, Mungu anaweza kumfanya mtu kuvuka ukuta. Tumebakiza wiki mbili kwenda Moko. Ninatoka zangu kwenye maombi ya asubuhi haya ya saa 11 hadi saa 12. Kwa hiyo tunarudi bwenini. Nikakuta kuna mtu ameacha dawati. Na kwenye dawati ameweka daftari zake na kuna Biblia kwenye hiyo dawati kwenye corridor ya bweni. Nikaja nikasema nani huyu tena? Nikaondoka, nikapuuza, nikaenda kama hatua kadhaa. Wakati nimekwenda kama hatua mbili, wakati huo simjui Roho Mtakatifu, kwa hiyo nikasikia kitu. Sema kitu. Nikasikia kitu kinaniambia geuka kitu. Kwa hiyo kweli wakati huo nilisikia kitu, kwa sababu nilikuwa sijui kwamba Roho Mtakatifu anaongeaje, ingawa nilikuwa naomba. Ninaomba na nena kwa lugha afu simjui Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu nikageuka. Geuka nikakuta hakuna upepo, hakuna nini, nikakuta Biblia imejifungua. Yaani Biblia mfano ilikuwa imefunga hivi, si umeiacha hivi? Ukakuta imefunguka yenyewe dim. Nikarudi ili niangalie maajabu haya kama alivyosema Musa. Niliporudi nikakuta Biblia imefanya hivi. Sasa Biblia imefanya hivi, huwezi ukasome hapa, usome hapa, huwezi. Sasa mimi natural nilikuwa napenda hesabu na nilikuwa napenda sana zile namba zinazogawanyika kwa mbili, zinaitwa namba shufa. Nilikuwa napenda sana zile namba. Kwa hiyo nilipokuta imegeuka hivi, kulikuwa na sura ya 19 na sura ya 20 ya Kumbukumbu la Torati. Nikaenda 20 kwa sababu namba ninazozipenda zinazogawanyika kwa mbili, 20. Kwa hiyo na Mungu anajua interest ya mtu pia. Hata wakati nikiwa napenda mpira nilikuwa nachukua jezi namba 2, namba 4, namba 6, namba 8, 10. Hizo ndo jezi nilikuwa napenda, yani zinazogawanyika kwa mbili. Kwa Mungu alikuwa anajua kabisa interest zangu. Kwa hiyo Biblia ifunguka hivi. Na kwenda pale kwa Kumbukumbu la Torati 20 nikakuta maandiko yanasema utokapo kwenda vitani na kuwaona adui wenye silaha nyingi, wenye farasi wengi, wenye askari wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako niko pamoja nao ili nipate kukuokoa. Wakati huo sio mwalimu wa neno kivile, nipo tu nampenda Mungu, nampenda Mungu. Kwa hiyo sijielewi sana, lakini siku hiyo ghafla nilipata ufunuo ya kwamba hawa askari wengi kuliko mimi ndio yale masomo ambayo sijasoma. Yani ni akili ikaja kabisa, ndio yale, ndio physics ile unayopata 40. Ndio ile kemia ile ambayo hujasoma tangu form 3. Ndio ile akili ikaja. Ilikuwa asubuhi. Siku hiyo nilishikwa na nguvu ya kusoma. Saa 12 nikabeba mapamphlet nikaenda kusoma saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nilisoma, mtu ambaye kukaa darasani namsikiza mwalimu dakika 40 naona uchovu natoka nje. Nilisoma, nilikuwa delivered na neno la Mungu. Nilisoma kwa wiki mbili, nikaingia kwenye 10 bora ya hesabu kanda. Mtu niliyekuwa na namba 40. Ninachojaribu kusema ni nini? Zaburi 18:29. Kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Kuna msaada katika Mungu aisee. Yaani unaweza usijue kwamba unapowekeza kwenye maombi, kwenye mifungo ya kila wiki mara mbili mara tatu kwa uaminifu, Mwaka mzima umepita na hakuna wiki ambayo umewahi kuacha, unafikiri kama upige hatua. Nataka nikuhakikishie kuna mambo yanatokea ambayo wewe huyaoni, na yakianza kuja mwilini ndio utakuja kujua kumbe nilikuwa sipigi ngumi hewa. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo huo upande wa Mungu ni wa muhimu sana. Mungu yupo, Mungu anataka kuwa rafiki yako. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Mungu anapenda urafiki ujue. Mithali 8:17 sikuitaja mchana, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anapatikana, lakini anataka bidii. Anataka wenzako wakiwa wanakula we ufunge, wenzako wakienda kulala we ukae macho walau hata saa moja jingine au mawili. Mwambie Bwana, silali, sina haraka kiasi hicho. Usingizi tangu nimeanza kulala hujanibadilishia chochote. Halafu uone Mungu kama atabadilisha maisha yako. Wakati wenzako wanajisingizia na kuzungumza mambo magumu, unajua hela ni ngumu, pesa ni shida, mtu anazaka na mpaka mtu anajiuliza kati hivi kweli kwenye boom la chuo ninaweza nikatolea zaka? Alafu boom ile ile ananunulia smartphone, aulizi hivi kwenye boom la serikali kulikuwa na budget ya smartphone hiyo? Yani smartphone ananunulia hiyo hiyo hela, ila kwenye zaka anauliza hii si ya mkopo, kwani mkopo unatolewa zaka? Sasa swali linalokuja, kwani mkopo unanunulia simu au laptop? Au mkopo unautumia kusomeshea mdogo wako? Imeandikwa wapi kwenye maelezo ya bodi ya mikopo? Unagundua ni unyimi tu na ushetani wa watu, uchoyo. Jihadharini na choyo, Yesu alisema. Sasa kwa hiyo unagundua ni mambo kama haya. Wakati wenzako wanatafuta sababu za kujitetea ili wabaki kuwa kawaida, wewe nenda ndani na Mungu.
Amen.
Kadri unavyokwenda ndani na Mungu, ndo baada ya muda tutajua waziwazi aliyekuwa anakula mtama na maji na Mungu na waliokuwa wanakula nyama na vinono bila Mungu. Baada ya muda tutaona tofauti ya waziwazi. Kuna atakayekuwa amenawiri kuliko wenzake.
Yes.
Na tukija kuwekwa mbele za watu tutaonekana sisi tuna akili mara 10 zaidi ya waliokuwa wanaonekana na vigezo zaidi yetu. Mimi nikuhakikishie, kuna watu wanaonekana sasa hivi wanakuzidi, ila ukweli hawakuzidi.
Amen.
Kuna mtu anaweza akakuzidi darasani lakini hata kuzidi maisha.
Amen.
Mimi nilisema hakuna mtu niliyesoma naye kuanzia primary, sekondari, chuo anaweza kuja kunizidi maisha. Wanaweza kuwa alinizidi darasani kwa sababu alikuwa anasoma masaa mengi wakati mimi nahubiri Injili. Lakini kwenye maisha, wewe. Yaani akianza kulipa milioni 5, mimi nitakuwa naingiza hela ambayo inapita mikononi mwangu kwa mwezi zaidi ya milioni 10. Haiwezekani nizidiwe na mtu ambaye alikuwa anasoma tu atafute Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Watoto wangu wanihangaishe kuwalea kama ambavyo na yeye aliyekuwa mjui Mungu naye wanamhangaisha, wanafuta bangi wapake. Haiwezekani. Lazima kuwe na tofauti kati ya mtu anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu, anayemtafuta Mungu na asiyemtafuta Mungu.
Amen.
Malaki sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 16. Malaki 3:13 hadi 16. Maandiko yanasema ndipo wenye haki waliposemezana wakasema, tunaona ya kwamba yale majitu yasiyomtumikia Mungu ndio yanayoonekana yanafanikiwa, alafu na wale wanaomtafuta Mungu hawana chochote. Mungu akasikia na kitabu kikaandikwa cha kumbukumbu ya kwamba kila kitu unachofanya kwa ajili ya Mungu hakipotei. Kuna kitabu mbinguni kinaitwa kitabu cha matendo. Ndio kile kitabu ambacho habari za Kornelio zilisomwa ya kwamba sadaka zako na maombi yako vimekuwa ukumbusho. Kuna kitabu ukifunga wanaandika. Kuna kitabu ukiwahi ibada wanaandika. Kuna kitabu mbinguni ukitoa sadaka ukajilipua wanaandika. Kuna kitabu mbinguni ukienda kuhubiri Injili, kumhubiria mtu hata kama uko peke yako kashuhudia, hata kubali akatae, wanaandika leo kashuhudia. Ukatoka ukatembea masaa mawili unanena kwa lugha barabarani, unafanya walking prayer, wanaandika. Umekaa muda kama huu camp, wanaandika. Kwa sababu kuna wengine muda huu wako wanaangalia picha za uchi. Kuna wenzako wa umri wako muda huu wanaangalia movie series tangu asubuhi, ameshinda na yeye ajara mwingine mpaka muda huu anaangalia tu movie, inatoka movie anakula bites kidogo kwa anaendelea, ana pause kidogo na yeye nusu saa anaanza tena tangu asubuhi mpaka laptop imekuwa ya moto sasa hivi. Naye ni wa umri wako, unafikiri huyo miaka 10 ijayo mtafanana? Huyo Mungu ni kichaa. Maandiko yanasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Yes.
Apandacho mtu ndicho atakacho. Yaani wewe mwenzako apande akina Wema Sepetu kichwani na wewe upande neno, alafu baada ya miaka 10 mfanane.
Hapana.
Huyo Mungu sasa atakuwa ni Mungu mwingine tofauti na tunayemjua.
Ndio maana nakwambia kila kitu unachokifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu na unachofanya kwa ajili ya kujenga ushirika na Mungu, fanya kwa bidii. Usiangalie leo una matokeo au yaoni. Baada ya muda ndo tutakuja kujua. Kuna muda tu Mungu atautoa. Yesu hawezi kurudi ghafla. Kwa nini Yesu arudi haraka wakati hatujaona tofauti kati ya waliokuwa wanamtafuta Mungu na wasiomtafuta? Yesu hawezi kurudi haraka namna hiyo. Yaani nakuhakikishia lazima kutakuwa na ka short time. Sema short time. Ili kuwe na nafasi ya sisi kuwaonesha wale wenzetu ambao walionekana wanatamba tofauti yao na sisi. Lazima iwepo, yaani hiyo lazima iwepo. Wewe mtafute Mungu, usigeuke nyuma, usigeuze, usishushe viwango. Wakati vijana wengine wote wanasemekana ni wauni, hawaokoki kwa kumaanisha, wewe maanisha. Wakati wengine wanarudi nyuma na kurudia matapishi, wewe songa mbele. Baada ya muda kutakuwa na tofauti ya waziwazi. Sema amen.
Amen.
Jambo la tatu ambalo niligusia, nilisema kuhusu nini?
Uwezo wa kufanya maamuzi.
Uwezo wa kufanya maamuzi na machaguo bila kuingiliwa na mtu. Hiyo ni nafasi ya pekee Mungu amempa kila mmoja ili aweze kubadilisha maisha yake. Ukitumia nafasi aliyokupa Mungu ya kufanya maamuzi ukaitumia vizuri, kila mmoja, kila siku unayopewa na Mungu ni siku ya kufanya maamuzi. Niliwahi siku moja tu aliniuliza maisha ni nini? Nikamjibu kwa hekima ya Mungu ya kwamba maisha ni mchezo wa maamuzi ambao mtu anaucheza kwa siku moja moja. Umesikia? Maisha ni nini? Ni mchezo wa maamuzi ambao mtu anaucheza kwa siku moja moja au kwa masaa 24 24. Andika hiyo sentensi ili kuanzia leo usichezee muda. Maisha ni mchezo, ni game. Ni mchezo wa masaa 24 ambao mtu unaucheza kwa siku moja moja. Ukicheza leo Mungu akakuhurumia, kesho ukajikuta umeamka una nafasi tena ya kucheza masaa 24. Hivyo kuna wengine ambao leo ndio mwisho wacheze tena usiku hawataamka kesho. Wamemaliza game lao. Kwa kila mmoja wetu una nafasi ya kucheza game inaitwa maisha kwa masaa mangapi? 24, na wenda wengine hawayatimii. Kwa nini Mungu ametupa hivyo? Ni ili aone uaminifu. Aliye mwaminifu katika madogo huwa mwaminifu katika makubwa. Na kigezo cha Mungu kumpromote mtu kwenda level nyingine, kiwango kingine, ni kwa kujiridhisha kwamba katika haya madogo ulifanyaje. Mnakumbuka zile habari za wale watu waliopewa talanta. Kuna mmoja alipewa talanta 5, kuna mwingine alipewa talanta 2, kuna mwingine alipewa talanta 1. Naongea na watu au mnasinzia? Mpo?
Yeah.
Mathayo 25 mstari wa 14 hadi wa 31. Mathayo ngapi? 25 14 hadi 31. Watu hao walipewa talanta, moja 5, mwingine 2, mwingine 1. Lakini kati ya vitu ambavyo nilijifunza, aliyewapa alikuwa anawajua vizuri wahusika. Biblia inasema akawapa kila mmoja sawa sawa na uwezo. Yule aliyempa 5 aliona kweli kwa muda niliokaa naye na uaminifu alionao 5 atazimudu. Wa 2 2 zinamtosha, ukizidisha zaidi hapo ataharibu. Wa moja, hata hiyo moja hatuna uhakika, hebu tumpe tu tuone. Na kweli matokeo yalipokuja kutoka, wa 5 alizalisha 5 nyingine zikawa ngapi? 10. Wa 2 alizalisha 2 nyingine zikawa ngapi? 4. Na wa moja alizalisha 0 ikabaki 1. Kwa hiyo kama ambavyo aliyewapa alikuwa anawajua watu wake, alikuwa amewastadi vizuri, ndivyo matokeo alivyotoa. Sasa ndivyo alivyo Mungu pia. Kabla Mungu hajakupa nafasi, wewe uko orevo, kabla Mungu hajakupa nafasi ya kwenda advance, anaangalia orevo ulikuwa mwaminifu kiasi gani. Ukiwa advance ili kwenda chuo, Mungu anaangalia kama uko advance nako umekuwa unapuyanga puyanga chuo, si ndio utaharibikiwa zaidi, ambapo hakuna mtu anayekusimamia, anayekuona. Una uhuru wa kuingia darasani au kutokuingia, una uhuru wa kuwa na boyfriend au kutokuwa naye. Mungu anaangalia ili asipate ukimwi, acha afeli. Sababu akienda chuo, kama huku kwenyewe tu tayari vitoto vidogo vya wenzake vinamsumbua, chuo si ndo kabisa atapata ukimwi, acha tu akae nyumbani. Kwa unapata 4 hata kama ulikuwa unaonekana unapataga 2. Ili Mungu akulinde, kwa sababu anajua ukienda chuo wewe utoboi, utakufa na ukimwi, utagraduate with AIDS, sio with haze. Ila ukionesha uaminifu wa level, ukionesha uaminifu advance, Mungu anajua na chuoni utaweza, kwa sababu msingi ni mzuri. Sika unaelewa cha kusema? Yeah.
Hivi unajua kuna watu wengi walitoka chini vizuri, wamefika chuo wameharibika. Eh? Yaani mtu alikuwa amejitunza kabisa ndo amepoteza usichana wake chuo. Mwingine alikuwa ni kijana hajawahi kugusana na mtu, lakini chuo anakuambia sasa da, nimeshatembea nao yaani tangu nilipojaribu wa kwanza mpaka siwezi kujizuia.
Kweli.
Mpaka wengine wameshaathirika. Yaani mtu ana HIV akiwa mwaka wa pili.
Ah.
Sasa mpaka anaona hata nikija kumaliza hiyo chuo nasomea nini? Wengine wameshakuwa na depression, hana cha kufanya tena kwenye maisha. Amekata tamaa. Akiangalia nyuma, shetani anamwambia wewe ulikuwaga mlokole wewe. Ulikuwa unaimba mapambio wewe. Si unakumbuka ulikuwa kiongozi wa UKWATA, ulikuwa kiongozi wa CASFETA, ulikuwa kiongozi wa UIMA. Eh? Shetani anamhukumu, kwa hiyo naye anaona kabisa nastahili kufa tu. Tafadhali wewe usicheze na maisha. Isubiri, kila jambo lina wakati wake. Mimi acha niseme tu kwa unyenyekevu wote. Kwa mfano nashangaa eti mtu anakwenda chuo, anakwenda chuo, yuko mwaka wa kwanza, yuko kwenye mahusiano. Na mwezi unafunga ndoa mwaka huu? Hapana. Mwaka wa pili? Hapana. Mwaka wa tatu? Hapana. Ukiwa chuo? Hapana. Uko mwaka wangapi? Wa kwanza. Unasoma mingapi? Minne. Halafu na mahusiano. Halafu unafanya nini wewe? Na nakwambia kuna certificate ya ziada kwa wanaokuwa na mahusiano chuo. Eti ukiondoka bila mtu ni ngumu kuja kupata mtu. Wapo, lakini wanadamu ni viumbe vya Mungu. Vipo. Eti anakuambia nina mahusiano na mtu, niko kwenye relationship. Hawasemi niko kwenye mahusiano, wanasema kwa Kiingereza, nipo kwenye relationship. Niko na mtu, kuna kaka tunapendana, tumeahidiana tutaoana. Ukiangalia mtu mwenyewe yaani kwanza hata yeye hajulikani, huyo ndugu mwenyewe hajulikani kanisani, hajulikani kokote, wala hajulikani kwenu. Yaani mpo tu mnapotezeana muda. Ukishatoka ukiingia kusoma ile saa 3 saa 4 simu inaita. Mnaanza kuchat, mnapoteza muda mpaka wakati wa mitihani ndio mnaambia sasa tuwe serious kidogo, naomba usinitafute. Hilo nalo ni somo jipya limeongezeka, course nyingine ya chuo.
Eh.
Moduli. Sasa kwa mfano wewe una mpango wa kuoa ndani ya mwaka mmoja ujao au miwili, unawataka mahusiano ya kazi gani? Kwa mfano tu ya tuulizane, yani ya nini sasa? Utasikia mtu anakuambia hata Yakobo alikuwa na mahusiano na mtu miaka 7. Miaka 7 ya kaferi, akaanza mengine miaka 7, 14. Hivi unajua Yakobo alikuwa anasoma? Alikuwa chuo gani Yakobo? Tuanzie hapo. Alikuwa Musti au alikuwa nani Muas? Alikuwa DIT au UDSM? Alikuwa IFM eti? Alikuwa mfanyakazi. Ana ajira yake. Sasa una wewe ambaye una mahusiano ya njia ya mtandao, eh? Kijana wako yuko UDOM, wewe uko nani Mwekau Mwenge Catholic University. Naendelea. Nafurahisha sana. Mwambie jirani yako acha upumbavu. Acha nikwambie. Kwa mfano issue za kuoa na kuolewa wala sio jambo kubwa sana kama unavyolifanya nini. Wala hakuhitajiki hata maombi ili uolewe. Wala maombi ili uoe sijui. Hapana. Ili kuoa kwa usahihi na kuolewa kwa usahihi, ongeza thamani basi. Yaani ni hivyo tu. Kibaya kinajiuza. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Utasikia wengine anakuambia jipale, jikwatue, pendeza, jiweke vizuri, salimia watu, ndio utaolewa. Kuna wengine akishakuona unasalimia sana za yule dada mcheruko, tayari umeharibu CV. Wakati mwingine alikuhamasisha kwamba unasalimia nini, sasa amekuharibia soko kwa watu wa maana. Yaani ambacho kinamuuza mtu ili aolewe ni thamani, na thamani haijifichi.
Amani. Mm.
Yaani yule ambaye anapaswa Akuoe wewe, atakujua tu kama akikuta unafanana na aina ya mtu aliye naye ndani. Ndio maana Adamu alipoamka alisema huyu ni nyama katika nyama zangu. Hajamuongelesha, unajua hapa alafu akaja piga makeup yule dada.
Mm, kweli.
Wala yule dada kumsalimia Adamu. Watu wanatumiaga kale kwa mfano ka Ruthi kwamba akalala miguuni kwa Boazi, akalala miguuni kwa Boazi, akalala miguuni kwa Boazi. Boazi alipoamka akamkuta miguuni. Wewe unajifanya unakwenda ghetto kwa mtu ndio kulala miguuni kwa Boazi. Utatumiwa na utaachwa.
Jiongeza.
Vizuri kabisa. Yaani watu kijana watu atakupa na mimba na atakwambia itoe na atakuacha ataoa ambaye hajawahi kuitoa. Leta utani. Lala miguuni kwa Boazi uone. Kwa hiyo nachojaribu kusema, jitafute, angalia kile ambacho Mungu amekuitia, fanya kwa uaminifu kila kitu ambacho kinakuja mikononi mwako. Katika kutumika na kufanya kwa uaminifu, huko huko utakutana na majibu yako. Acha nikuulize swali rahisi. Rebeka alikuwa ametoka zake kujipamba na kufanya vitu vya ajabu ajabu ili aweze kuolewa na Isaka. Alikuwa kwenye ratiba yake ya kawaida ya uchotaji maji kabisa, tena kisimani. Unajua kisimani huwezi ukaenda umejipamba sana. Ingekuwa church tungesema alikuwa akakutana naye, alikuwa anaitwa Eliezeri Mdameski.
Mm. Mm.
Akamkuta Elieza pale busy anafanyaje? Elieza amekuja na ngamia wake na nini, wala hakujua hata kinachoendelea. Lakini anayetaka mtu kwa ajili ya kijana ana vigezo. Yeyote atakayeonekana anachapa kazi, yani kwake ilikuwa kigezo ni kuchapa kazi.
Mm.
Binti atakayeonekana anajituma halafu ni mkarimu, nikimwambia naomba maji hatoishia kunipa mimi, atasema naomba niwape na sasa wewe usije ukatoka hapa na ukawa na kiherehere. Ukasema sasa, yani ukajiongeza ukasema kwa mfano mtu kaka wa watu tunafahamiana, nitamuuliza vipi na wadogo zako amelipa ada? Hapana, natoa bomu langu alipe ada. Hicho ni kiherehere.
Mm.
Usijifananishe na usijaribu kutafsiri maandiko ukapitiliza. Yule dada alifanya bila hata kujua. Yaani alifanya kitu ambacho yeye aliona kabisa anafanya kitu cha kawaida, kumbe kwa mwenzake anayetaka mke akikuwa cha kawaida ndio ilikuwa ndio kigezo. Kwa hiyo nisikilize, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya vya kawaida bila hata kujua kama vinamata, halafu wale waoaji watajua kabisa umeelewa?
Mm.
Hata nikupe siri. Siku moja nilikuwa na group la wadada ambao hajaolewa. Mmoja kati ya waliokuwemo kwenye hilo group ni mke wangu. Mke wangu nawasaidia vijana hapa YouTube na wale walioko hapo. Na nilikuwa nimeweka sheria kwamba ikifika saa 4 kamili mwisho uruhusiwi kutuma chochote wala kupost chochote, hata kama ilikuwa ni mada unachangia. Kwa hiyo mke wangu naye alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa kwenye ile group. Sasa kumbe mke wangu ametoka huko alikotoka, ile mada ameikuta inaendelea, sasa message ni nyingi. Kwa hiyo amesoma zile za mwanzo kaona mada, kwa hiyo kaanza kuchangia, muda umeshazidi. Anachangia, analeta tafsiri ya King James, analeta pia RSV, analeta, anafafanua, kuja kuziforward zote saa 4:30. Nikamfuata inbox, wewe dada, kwa nini umevunja utaratibu wa group? Ah, samahani mwalimu, yeah. Nikarudi nikamwambia sheria unazifahamu? Nazifahamu, samahani nilikuwa darasani na nini na nini, ndio muda nimepata kuchangia mada, sasa sikuwa nimeangalia ni saa ngapi. Akasema sawa. Kaenda kusoma ule mchango wake, nikaona kama ana akili. Mbona kama ana akili kuliko waliochangia wote. Hizi tafsiri zote mimi mwenyewe siweki tafsiri zaidi ya moja, naweka andiko la SUV, soma ule vizuri. Swahili Union Version. SUV, mimi naweka SUV peke yake, yeye ameweka KJV nasemaje, hii nasemaje, hii. Kadada kanapata wapi muda? Alafu nika mwanafunzi kamesema atakuwa tofauti. Ila sikujali sana. Nikasema umesamehewa. Nishamsamehe mimi, amesamehewa, mimi sio mwenye group. Amesamehewa. Nikawa naendelea kuangalia anavyochangia, anavyocompose, anavyojadili mambo, ananifaa, Benny Hinn alisema hivi, Kenneth Copeland alisema hivi, TB Joshua alisema hivi. Samahani, unafaa mmoja nikamfuata inbox, unasoma wapi BIT, unasoma nini? Ah, watu unafahamu? Akanielezea huyu nimefahamu mwaka fulani, huyu nimefahamu mwaka fulani, na huyu unafahamu simfahamu, mimi ndo simfahamu.
Na huyu je, mtumishi? Hapana, simfahamu. Na huyu ni mwalimu mzuri, na simfahamu. Ndio naanza kumfuatilia watu kama watatu ambao sio, huyu dada ni wa namna gani hapa? Atakuwa mtu wa tofauti, acha awe rafiki yangu. Akawa rafiki yangu na kutokea hapo akaolewa. Kwa hiyo hakutumia nguvu yote kuniwini mimi. Wala hakuwa anajua kama atamuoa. Yeye alikuwa anafanya sehemu yake ndogo, vitu ambavyo anaviweza viko kwenye maisha yake. Lakini watu wa siku hizi mnavyotumia nguvu kuolewa, tumtegee mimba, akishanipa mimba atanioa. Yaani nguvu, ugali mwingi, tumia ugali mwingi. Kuolewa ni rahisi rafiki yangu, kwa sababu kuna mtu tu ambaye Mungu amemweka ambaye akikuona atachanganyikiwa, atauza shamba na vyote, atauza vyote alivyonavyo aje alinunue shamba. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa shambani analima, alipoiona nini? Ruru. Akaifukia vizuri, alafu akaenda akauza vyote alivyonavyo, akaja akalinunua. Sasa lazima wewe ndio shamba lenyewe, binti, naongea na binti sasa. Lazima umkonvinsi mtu, tengeneza ruru yako. Ruru sio mwili wako, sio maziwa yaliyokaa namna hii. Ruru sio shadow na wanja. Ruru ni kitu cha thamani ambacho unacho. Yaani inawezekana hata ikawa ni labda hata ni Easter conference au kanisani, ibada ya vijana, wakasema mwenye mawazo mengine akanyosha kidole akaelezea, kwa sababu alimsikia Joshua Selman, akaelezea kwa upana mpaka tunasema wow, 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 wow. Basi kuna kijana mmoja tu alikuwa anataka aina hiyo ya mtu, tayari ushaolewa. Kwa hiyo wewe kama binti unapaswa kufanya bidii kuwa bora kiroho, hasa kiakili, kimaisha, kila eneo hakikisha unakuwa bora. Ukishakuwa bora, kuna mtu ambaye anataka aina hiyo ya material, atauza vyote alivyonavyo aje alinunue shamba. Sema amen.
Amen.
Basi hapo kuna mtu ashaolewa YouTube hapo. Nimeshamsaidia kuolewa, anakaa tu anafikiri ni kubadilisha misuko. Rasta, kesho wigi, kesho nini. Ukiolewa kwa wigi siku ukienda kuoga akaona kipilipili chako, anajilaumu kwa kosa la kuoa bila kuchunguza. Ya, ndio ukweli. Kwa sababu atagundua kabisa kama akikuoa kwa makeup alafu siku haipo, anaweza kusema wow, ndo mama yangu huyu baba, Mungu wangu nilikuwa na haraka ya nini mimi? Anakuwa na majuto ya milele mpaka kifo kitakapowatenganisha. Ndio mimi nakwambia sasa, usiongeze chochote, ishi maisha yako natural. Yaani usijaribu kufeki maisha ili uconvince mtu, usiigize. Don't act. Maisha ni rahisi, ishi kama wewe. Sasa nikupe mfano mwingine. Mke wangu baada ya kufahamiana naye, nilikuwa nakaa na Samueli, nilikuwa nakaa na Ricky, wale watoto wale. Nilikuwa nakaa pia na mdogo wake na Pastor Ibra, mmoja anaitwa Emmanuel Amasa. Ima alikuwa nafikiri juzi alikuwepo retreat, eh? Yeah. Nilikuwa nakaa nao wale watatu. Kwa hiyo mke wangu yeye alikuwa kwao ni mambo safi, alafu ni first born. Kwa hiyo tangu chekechea shule ya serikali aliyosoma ni DIT. Kwa hiyo kuanzia chekechea shule nzuri, nasari shule nzuri, yani nasari, shule ya nani, sekondari zote shule nzuri. DIT ndio shule ya serikali pekee kusoma. Kwao ni Oysterbay, dakika 5 kutoka baharini Coco.
We.
Mnatembea dakika 5 kwa miguu kwenda Coco Beach. Ndio zile nyumba ambazo ukipata msiba unalia peke yako, hakuna jirani anayefahamu wala, ndio hivyo ndio maisha yao. Sasa mimi wakati ananifahamu na kaa zangu Jetrumo na chumba na sebule, chumbani kuna kagodoro kako kwa chini, sebuleni kuna mkeka. Ndio mke wangu amenikuta hivyo mimi naishi. Lakini mimi akuangalia status yake, alikuwa anaangalia ninachojua, ninajua mno. Nafahamu vingi kiasi kwamba yeye na ujuaji wake lazima akae chini kwa sababu akutana na mjuaji kuliko yeye. Kwa hiyo anaangalia nilicho nacho, anavumilia haya mengine madogo wala hayampi shida kiasi kwamba hayaoni tena. Si tunaongea na mtu ndani. Hayo ndio maisha tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo ukijaribu complicate maisha, maisha ni rahisi. Maisha ni rahisi. Wewe kaa vizuri na Mungu, fanya sehemu yako kwa uaminifu, halafu mengine haya yote yatajipa. Tulikuwa wapi? Kwenye maamuzi.
Nilizungumza kuhusu maamuzi Kumbukumbu la Torati 30:19 mchana, eh? Nikasema Mungu ametupa mbele yetu uzima na mauti, baraka, mema na mabaya. Chagua. Kwa hiyo Mungu haingilii machaguo yako, Mungu haingilii maamuzi yako. Kwa mfano nikasema kama usingekuja kwenye kempu hii, wala Mungu asingekushikia kiboko, wala sio dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ni dhambi hiyo ni matatizo utakayoyapata. Yaani kwa kutokuja kwako kambi hii ungekuwa umekosa haya uliojifunza na maisha yangekuadhibu kwa ujinga kwenye hilo eneo ambalo ungepata maarifa kwa kuja kambini. Kwa hiyo wala Mungu hata kuhukumu kama dhambi. Hata Yesu akirudi ukiwa nyumbani umekaa kwa kutokuja kambini, bado unakwenda mbinguni kwa sababu haihusiani. Ila dunia itakuadhibu kwa ujinga, kwa kukosa yale maarifa ambayo yalikuwa kwenye kambi ambayo umefanyaje? Umeyakosa. Kwa kuja kwako hapa kuna maisha yako umeyaokoa, kuna kesho yako umeiwekeza. Si umepata kitu eh? Lakini hata usingekuja bado nayo ni maamuzi. Na maamuzi yale yangekugharimu baadaye. Si umenisikia vizuri? Kwa sasa ndivyo Mungu alivyo. Ukitaka kutenda dhambi, Mungu hawezi kuja akakuzuia. Yaani kwa mfano kijana wa kiume anataka kwenda kuzini, Mungu aje akakufanya ushindwe kuperform. Yaani unafanya vizuri tu kabisa, na ukimaliza unalia, ukitaka unatubu, wala haina shida, na Mungu anakuangalia. Yaani Mungu hawezi kuja au malaika akatokea na upanga, Dickson acha, wewe ni mtumishi wangu. Hawa Mungu haingilii maamuzi ya watu. Hadi dhambi Mungu haingilii. Mara hii ndio utaniambia Mungu kwenye mafanikio Mungu atakuzuia. Nilitaka kuwa milionea, Bwana akanizuia. Kwenye uzinzi akuzuia kuwa milionea? Hawezi kuwa Bwana. Mungu haingiliagi maamuzi. Eh? Kwenye kuangalia picha za uchi, Roho Mtakatifu akupiga upofu. Ukaanza kutafuta simu iko wapi? Google iko wapi? Aje akupiga upofu kwenye kuwaza wazo la biashara. Hawa. Kwa hiyo ukishindwa kufanikiwa kwenye maisha ni kwa sababu umetumia vibaya nafasi na uwezo wa kuamua na kufanya machaguo aliyokupa Mungu. Kila mtu yupo alipo kwa sababu ya alivyoamua. Kila mtu yupo hapo alipo kwa sababu alivyoamua. Kabisa. Watu wa Sodoma na Gomora, sasa wale wakwe wa Lutu, ambao Lutu aliwaambia jamani tuondokeni, Mungu atapangamiza mahali hapa. Maandiko yanasema akawa kama mtu anayecheza machoni pao. Wale wakati wanaungua moto, nafikiri walikumbuka kila neno la Lutu pale. Wakati wana moto umeshashuka, hakuna uwezekano wa kutoka, nafikiri watakuwa na majuto makubwa, kwa sababu hakuna mtu mwingine aliyepata opportunity ya namna ile isipokuwa wao. Wangekuwa wanatamani muda urudi nyuma ili warekebishe maamuzi. Hawakulaumu huruma za Mungu, walilaumu wao kutofanya nini? Maamuzi sahihi walipokuwa na nafasi. Ndivyo hivyo kwako. Kila kitu ukitaka kufanikiwa hapa duniani, acha kumlaumu kaka yako, dada, mjomba, shangazi, mwalimu aliyekufelisha. Acha huo ujinga. Sasa hivi tunaongelea wewe wa sasa hivi, wewe uliyeko kambini, wewe unayetazama YouTube, wewe ukiwa hai sasa na akili umeshakubali kwamba yaliyokupiga nyuma ameshakupiga, yaliyokupitia ameshakupitia, yaliyokuzuia ameshakuzuia. Kama ni form 4 umeshaishia form 4, kutokea hapa unaweza ukaamua usome mpaka chuo kikuu ni hapa. Ukisema nifanye jambo fulani na mimi niwe mtu wa maana kwenye jamii, ni sasa hivi. Uwezekano wa kutoka hapa kwenda unapotaka upo. Ila ukisema nijitetee na nisingizie mambo yaliyopita, pia uwezekano upo. Utaendelea kujitetea, si inawezekana tu. Isaya 43 mstari wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani, kwa kuwa mimi Bwana nitafanya jambo jipya, nalo litachipuka. Je, hamtaliona sasa? Nitafanya hata mito jangwani na njia nyikani na mito ya maji jangwani. Isaya 43:18, 19. Kwa hiyo kuna Mungu ambaye ukiamua kuachana na aliyokupiga nyuma, ukiamua kuachana na magumu uliyopitia nyuma, ukajisamee, ukasema I'm starting afresh. Akili ninayo, uwezo ninao, nguvu ninayo, uhai ninao, Mungu ninaye, na akili ninazo, mimi sio mjinga. Naweza kuwa mtu wa maana. Unaweza ukabadilisha kabisa maisha yako. Unaweza, kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Anzia hapo. Kumbuka maneno kama nayaweza mambo yote katika yeye anitie. Mnaweza mangapi? Yo. Unaweza ukaanzia hapa na ukabadilisha destiny yako jumla.
Ila pia unaweza ukaanzia hapo ukalaumu watu wako wote waliokuhamisha. Yule kaka alinizalisha akaniacha, na yule dada naye alinitelekeza, yule mchumba aliniambia ataolewa na mimi akaolewa na tajiri, sisi maskini tusio na hela tutakuwaje? Unaweza ukaamua tu kalia kilio unachotaka, au unaweza ukaamua kubadilisha maisha yako unavyotaka yawe. Kwa hiyo uwezo wa kufanya maamuzi ni uwezo huria. Mungu amempa kila mmoja maamuzi. Kwa mfano ukisema hapa nianze kusinzia ibadani nimechoka, unaweza tu nani huo ruksa, endelea kulala, kwa sababu mwisho wa siku maisha si yako. Ukiwa unaomba nauli, mimi nitakuwepo. Wakati haujui kodi itatoka wapi, mimi nitakuwa nakulipia kodi kwani? Maisha si yako. Kwa hiyo unaweza ukaona uamuzi uko mikononi mwako. Hadi kwenda mbinguni Mungu haamui. Kwenda mbinguni naamua mwenyewe. Mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, aubebe msalaba wake kila siku, afanye nini? Nikiamua kutoubeba, nikiamua kutojikana, nabaki, siwezi kumfuata, ingawa yeye anataka afuatwe. Marko 8:33 hadi 38. Marko 8:33 hadi 38. Marko 8:33 hadi 38. Kwa hiyo utagundua hata Mungu mwenyewe haingilii maisha ya watu. Mwambie jirani yako una nafasi ya kufanya maamuzi unayotaka. Mwambie tena, lakini hautakimbia matokeo yake. Ongea tena. Una nafasi ya kufanya maamuzi unayotaka, lakini hautakimbia matokeo yake. Yeah, you have an opportunity to make any decision you want, but you will not run away from the outcomes. Hautakimbia kutoka kwenye matokeo. Matokeo chanya utayachukua, matokeo hasi utalia nayo. Kwa hiyo maamuzi ni nafasi nyingine ambayo Mungu amefanyaje? Dakika ya ngapi?
46. 46.
Sawa. Jambo la nne lilikuwa nini? Nafasi ya maombi. Ehe, nikasema kila mwanadamu anaweza kuomba na Mungu akabadilisha nini? Maisha yako. Maombi ni njia Mungu aliyoweka ya kubadilisha maisha. Mtu mwingine akisema sina pesa, familia yetu ni maskini, wala usijali. Unajua kuomba. Kuna Mungu anasikia maombi. Kuna Mungu anajibu maombi. Basi tayari umeshatoka. Maisha ni rahisi. Nyakati wa kwanza 4:9-10. Nyakati wa kwanza 4:9 hadi 10. Maandiko nimesoma pale. Yabezi alikuwa mtu ambaye ni mfano hai wa maombi yanavyoweza kubadilisha nini? Maisha. Matendo ya Mitume 12:1 hadi 14. Matendo ya Mitume 12:1 hadi 14. Matendo 12:1 hadi 14. Tunaona mfano hai. Kuna vijana wa watu walikuwa wamefungwa Bwana Petro. Kesho wanajiandaa kumuua. Wakaishapitisha kabisa, kesho msikose, tutakuwa tunamnyonga Petro mbele ya umma. Kanisa likaomba kwa bidii. Usiku ule alikulala, sio? Alafu matokeo? Mara si akatoroka. Akafuatwa na malaika, akamtoa gerezani, akamleta hadi wanapoombea. Sema amen. Kwa maana yake ukiomba unaweza ukawatoa ndugu zako gerezani wakaja ulipo. Ambao hajaokoka amefungwa na ulevi, unaweza ukaomba wakatoka kwenye ulevi wakaja kwenye maombi, wakaja kwenye maisha unayoishi wewe. Sema amen. Kwa hiyo baada ya kulaumu na kulalamika na kusema vifungo vya familia yetu ni vikali, omba halafu tuone kati ya vifungo vya familia yako na Mungu anayejibu maombi, nani ni Mungu? Sema amen. Wote ni mashahidi hapa. Tuliomba wakati ule chanjo imeingia Tanzania. Tuliomba tukasema njia mojawapo ya kuizuia chanjo isiwe lazima ni kufanya mataifa makubwa waanze kugoma na kuandamana. Ndio kitu ambacho Bwana aliniambia kwenye moyo wangu, nikajua ndio solution. Kwa sababu huwezi ukasema chanjo ipitishwe kila mahali na mimi ni chanjwe, wakati Marekani zaidi ya nusu wamegoma kuchanjwa. Uingereza zaidi ya nusu wamegoma kuchanjwa. Inabidi kwanza wamalizane Waingereza wote wakubali au wakatae au waahirishe zoezi hilo kote. Kwa hiyo ndio njia rahisi. Kwa hiyo tukasema tunaomba kila mahali duniani maandamano yaanze. Tulisema hivyo? Tulisema kabisa, kila mtu anayefuatilia anafahamu. Na je, maandamano yalianza ya kwanza? Yalianza mwishoni mwanzo wakayaficha ficha, hakuna anayetangaza. Sasa hivi yamewazidia mpaka yako wazi. Kila mahali iko wazi sasa. Akina Ufaransa walikuwa wamesema mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 itakuwa ni lazima, huwezi kuuza wala kununua wala kuoa wala kuolewa bila chanjo. Sasa hivi hawawezi, imewashinda. Tusingeomba tungechanjwa kwa lazima, kwa sababu Marekani watu wamechanja, Uingereza watu wamechanja, nyie takataka mmebaki mnafanya nini?
Kama ambavyo mlikubali chanjo, mtakataa kuchanjwa kwa lazima kama na wakubwa wote wamechanjwa. Nilichotaka kusema ni nini? Mungu anajibu maombi. Tuliomba Tanzania, maandamano yakaanza kila mahali. Sio nani kusema hii baada ya maombi, Uingereza hawataki, Italy hawataki, Ugiriki hawataki, Ufaransa hawataki, wapi hawataki, Sweden hawataki, Canada hawataki. Sasa utafanyaje? Inabidi ninyi mliojipendekeza mtuulizane sasa na kiherehere chenu. Ndivyo maisha yalivyo. Maanake yote anajaribu kuonyesha kwamba Mungu anajibu nini? Sasa Mungu ajibu maombi ya chanjo tu, anajibu maombi yote. Imani anayeomba anaomba kwa imani na sasa neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Na huu ndio ujasiri tulionao sisi, ya kwamba tukiomba chochote sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Na kama tunajua ya kwamba anatusikia, tayari tunazo zile haja tulizomuomba. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Kati ya vitu ambavyo vinanisikitisha nikuta mtu anaomba tu, Baba katika jina la Yesu nakuamini, najua utafanya. Vipi ulikuwa unaambia nini? Nilikuwa namkabidhi tu Mungu matatizo yangu. Vipi unasema? Mungu anajua mwenyewe. Kuna ndio, kuna hapana na kuna subiri. Sasa ulikuwa unaomba nini kama unajua kuna subiri au hapana? Si ungeacha. Yaani mimi siwezi kuomba kama jibu sio ndio. Ili mimi niombe lazima kwanza niwe na uhakika Mungu anatakaje kuhusu hilo. Nikishajua kabisa anasema aha, aha, kumbe Mungu anataka hivi. Basi nikija mbele za Mungu sio ni Mungu ninaomba, ukinipa mkate sawa, ukinipa jiwe sawa, ukinipa nyama sawa, ukinipa we, sina option mimi. Option yangu moja inakuwa ni moja tu, sitaki jibu jingine zaidi ya nilichoona kwenye neno. Kwa hiyo kinachopaswa kumotivate kuomba ni kwa sababu umeona kwenye neno hilo jambo lipo na ninatakiwa kuwa hivyo. Kwa mfano, hivyo mjawahi kunisikia nikiwa nazungumza hata kwa labda kuhusu hata ya mambo ya chanjo, misimamo yangu, nazungumza kabisa hakuna wa kunikamata, hakuna wa kuniua, hakuna. Hivi unafikiri kwani hawaangalii? Wanaangalia, wanaangalia na hii wataangalia. Lakini unajua kwa nini? Kuna kaukuta nimesha kaweka, ninajua nguvu ya nilicho nacho. Mithali 6:2, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa. Mimi mwenyewe naelewa namna hata lugha ya kuongea. Siwezi kusema watu wasiojulikana wanaweza wakakutafuta. Nani anitafute? Yaani maana yake ninaweka ukuta hata kabla hawajawaza. Ninajua kuna nguvu katika kinywa changu. Najua nina mamlaka, ninachokiachilia ndo nitakachokivuna. Mungu anayeumba matunda ya midomo. Kwa hiyo ninaelewa hata ninapoongea, hata kwa bahati mbaya. Ndio maana unamsikia Gwajima anaendelea kuishi. Angekuwa ashakufa. Unamsikia anasema niko tayari kwa lolote isipokuwa kufa. Afi mtu. Ya. Afi mtu kweli. Tofauti na hapo unanyolewa. Anajua. Kwa hali iliyoko wanakunyoa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lazima ujue neno la Mungu linavyosema na ukae katika neno. Kisha kaa kwenye neno, ukasimama na neno linavyosema, hakuna takataka inaweza ikakugusa. Halo. Kwa hiyo kabla ya kuomba hakikisha unajua unachokiomba. Yaani kwenye jambo lolote usiombe yani ukiwa na majibu kwamba Bwana wewe wajua hivi ataweza kufuka, wewe wajua Bwana. Yaani acha zile habari alizokuwa nazo Ezekieli. Je, mwanadamu mifupa hii aweza kuishi? Wewe wajua Bwana. Acha hizo habari. Hayo sio maombi. Maombi ni kujua kile ambacho Mungu anasema kuhusu hali unayotaka kuombea na unasimama na hicho, hutaki jibu tofauti na hilo. Kwa mfano tunaomba kwa ajili ya ukuaji wa kanisa. Kanisa liko, neno la Mungu liko wazi ya kwamba aliwaita wale wana wa Nuhu wakiwa wachache, kwa hao akaujaza ulimwengu. Ni Mwanzo 9:6. Mwanzo 9:6. Anasema niliwaita hao walikuwa watatu tu, na kwa hao watatu akaijaza dunia nzima, watatu. Kwa maana kuna Mungu ambaye unaweza kuanza na washirika watatu, halafu baada ya miaka miwili ukawa ndo kanisa kubwa kuliko yote kwenye mji. Kuna Mungu hivyo alishawahi kufanya huko kwa Nuhu, anaweza kufanya tena. Kwa hiyo hatuombi kitu mpaka tumekuwa na reference ya kwamba kuna Mungu hili nalo huwa analiweza na hili huwa anafanya. Usiombe kama una uhakika na jibu la matokeo ya mwisho yanapaswa kuwa yapi. Usiombe.
Yaani usiombe ukasema tu naomba sasa nitafanyaje? Hata kama sijui naomba nini, acha tu niombe tu kuliko kutokuomba. Kama hujui cha kuomba kalale. Kulala ni bora kuliko kuomba vitu ambavyo havieleweki. Tuliishia hapo kwenye nguvu ya maombi. Eh? Haya, bado nusu saa. Imefika saa zima
Bado dakika 5.
5.
Eh.
Sawa, bado dakika 35. Tuendelee. Sasa jambo la tano ambalo tayari unalo, ukilitumia vizuri itabadilisha maisha yako. Jambo la tano. Jambo la tano sasa ni muda. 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 Kila mmoja wetu hapa muda wetu unalingana, muda wetu unalingana. Hakuna ambaye hana muda. Wote tuna masaa 24. Tajiri wa Dar es Salaam na maskini wa msitu wa Tembo wote wana masaa mangapi? 24. Wote jua letu linachomoza sehemu moja na linazama sehemu moja. Anayelala ndani, anayelala nje kibarazani, wote jua lao linawaka muda mmoja na linazama muda mmoja. Hakuna anayesema unajua Mungu amewapa matajiri muda mwingi kuliko sisi maskini. Hakuna. We have equal time when it comes to time. We have equal currency called time. Tuna pesa ya aina moja inayofanana inaitwa muda. Hakuna ambaye hana muda. Issue inayokuja ni unafanya nini na muda. Ila kuniambia una muda ni uongo tu kama uongo mwingine. Kila mmoja ana muda. Kila mmoja ana muda. Kila mmoja ana muda. Kinachomtofautisha mtu na mtu ni matumizi ya huo muda. Kila mmoja ana muda. Kinachomtofautisha mtu na mtu ni matumizi ya nini? Andika sentence, kila mmoja ana muda. Kinachomtofautisha mtu na mtu ni matumizi ya muda. Kuna baadhi ya watu ukiwaambia, mimi nikiwaambia na miaka 32 kasoro kidogo, nimebakiza miezi miwili na wiki kama mbili nitimize miaka 32. Haiwezekani. Haiwezekani. Taja vizuri umri wako. Nitajeje zaidi ya hivyo? Inawezekanaje katika umri mdogo umefanya mambo makubwa? Ni kwa sababu nilijua thamani ya muda mapema. Ndio tofauti yangu na yako. Nilijua mapema. Yaani haya mambo nayo kufundisha wewe ufanye haya, si thamani vitu ulivyo navyo tayari. Mimi nilijua miaka 9 iliyopita. Kwa tangia wakati huo ninaishi consciously. Yaani mimi sina maisha ya bahati kwamba nimejigonga kwenye gari, kuna mtu kanipa gari, muujiza wa gari sina. Kila kitu kinachotokea kwangu kimepangiliwa. Yaani mimi miujiza inahesabika michache, ila matokeo ya kanuni ni mengi kuliko miujiza. Hata miujiza yenyewe ni kanuni. Kwa mfano hata mtu akisema mtumishi wa Mungu nakugawia gari au natoa zawadi ya gari uhubirie Injili, ni kwa sababu kwanza kakuta nahubiri Injili, kwa hiyo kanipa ili nihubirie Injili. Kwa hiyo nimepatia kanuni ya kazi, bidii ya kazi. Kwa hiyo kajikuta anashikwa na kiherehere cha kunibariki gari. Sema amen. Kwa hiyo hapo hakuna muujiza, ni kanuni imezaa kitu. Halo. Mtu anasema nina mshahara wangu limbuko naomba nikupe wewe kwa sababu wewe ndio unaifanya kazi. Sasa unafikiri kwa nini hajawaza mtu mwingine kaniona mimi? Kwa sababu nafanya kazi na inaonekana katika kila kazi kuna nini? Kuna faida. Ndio maneno ya Mungu yanavyosema, Mithali ngapi? 14:23. Katika kila kazi kuna faida. Mithali 14:23. Sawa, turudi hapo kwenye muda. Kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Efeso 5:14 16, maandiko yanasema angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama wapumbavu au kama watu wasiokuwa na hekima, bali kama wenye hekima, huku mkiukomboa nini? Wakati, mkikomboa wakati, mkikomboa wakati, redeeming time. Komboa wakati ni nini? Maana ya kwanza ya kukomboa wakati, maana ya kwanza ni kutumia muda kwa usahihi kwenye mambo sahihi. Komboa wakati, maana ya kwanza ya kukomboa wakati ni kutumia muda kwa usahihi kwenye mambo sahihi. Maana ya pili ni kutokuwa na viporo. Ni kufanya jambo linalowezekana leo leo. Yaani kutokuwa na viporo. Useme bado wiki mbili tu, walisema tunakusanya wiki mbili hii assignment. Kwa hiyo nitafanya tu hata kama siku tatu kabla. Fanya leo upate huo muda mwingine kufanyia vitu vingine. Kwa nini unataka kujiweka kwenye pressure? Watu wengine wanatangaziwa kabisa kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, miezi mitatu ya kujiandikisha. Wiki ya mwisho ndio unakuta watu kwenye vituo hawataki kuondoka, wanasema serikali iongeze muda. Mlikuwa wapi miezi mitatu yote ya mji?
Mtu anaambiwa kabisa wiki ya 11 ndio wiki ya mitihani. Unamuona kuanzia wiki 1 hadi wiki 9 yuko zake tu, yale anaishi, hata kusoma asomi, yuko tu, utafikiri sio mwanafunzi. Kifika wiki ya 10 anaanza kuulizia vitini atoe kopi. Alafu hiyo wiki ndo anaanza kusoma, bado wiki moja aanze mitihani. Alafu anakuja kupata 60, anasema mpango nusu, mpango nusu. Nafikiri wewe una akili yako, akili yako ni ya kupata nusu. Pata matokeo ambayo hayafanani na uwezo wako kwa sababu ya uvivu. Na hapo kuna mtu ambaye tangu day 1 amemaliza lecture, siku ile ile amesoma notes za siku hiyo. Anakwenda vizuri, ameshakuwa competent, hata ungempa mtihani wa wiki ya 11, wiki ya 4 anafaulu kwa sababu amejipanga. Yaani kuna vitu vingine ambavyo mnafanya ninyi, halafu baada ya muda anasema unajua mimi sina akili, mimi akili yangu kwa kweli kwenye hesabu huwa siwezi sana. Sio uwezi sana, ufanye mazoezi. Ila akili yako ni hiyo hiyo nzuri tu, mbona? Bora tukikufungia kwenye chumba tukafunga milango na madirisha, tukasema tunakupa dakika 5 ufanye chochote utoke nje, tofauti na hapo bomu linalipuka, akili itafanya kazi. Hautaelewa ulivyo na akili nyingi. Utaondoka, utang'oa hadi nondo kama ni uwezekano. Dakika 5 nyingi utagundua dakika 5 zilivyo nyingi sana. Alafu sasa una maisha yote siku nzima ufikiria hata wazo moja la maendeleo, lakini kwenye hatari akili yako itaamka. Ni unajua ni kwa nini? Kwa sababu hujawahi kukaa chini ukawaza kama uko kwenye hatari. Kwa mfano hapa nikikuuliza, Mungu amekupa mwezi mmoja wa kuishi, utafanya vitu gani vya kuacha alama? Wewe utanitajia mambo hata mawili, utasema nitakwenda kukomaa, nitakuwa kila siku naamkia mashuleni na wahubiria wanafunzi, yaani nitahakikisha nitahubiri kama kichaa, nitakuwa nakwenda kwenye daradara na hubiri gari hadi gari. Sasa hivi mbona ufanyi? Ni kwa sababu Mungu hajaniambia nakufa mwezi huu. Akili yako mbovu sana wewe. Ukianza kujipressurize hivyo kwa kujipa muda, utajua ulivyo na uwezo mkubwa. Ila mtu ambaye anaona nipo tu nitafanya, kuna siku, huyu hawezi kufanya mambo makubwa. Hii ndio siri ya kufanya vitu vikubwa katika umri mdogo. Unanisikia vizuri? Kukomboa wakati. Kwa hiyo nimesema maana ya kwanza ni nini? Kutumia muda wako kufanya vitu sahihi. Maana ya kwanza nimesemaje?
Kutumia muda sahihi kwenye mambo sahihi.
Muda
Kutumia muda sahihi.
Kwa usahihi, kufanya mambo sahihi. Maana ya pili,
Kutokuwa na viporo.
kutokuwa na viporo, kutosogeza vitu mbele. Kama inawezekana usema leo nasoma kitabu hiki, wiki hii kinaisha, hakikisha kinaisha. Watu wengi mnasema hata mwanzoni wakati mwezi unakaribia kuanza ulisema mwezi unamaliza vitabu 4, kila wiki namaliza kitabu. Wiki ya kwanza ukasoma peji 30 tu. Sasa na kitabu inaendelea kusoma kwenye ripoti yako sasa. Nitakimalizia wiki ijayo. Nafikiri wiki ijayo nitakuwa nimekimaliza. Tayari hapo umekula muda wa kitabu kingine. Na hicho kitabu ambacho umekosa ukila, maana yake kuna maarifa mengine umeyasogeza mbele ambayo yamo kwenye kitabu fulani ambayo huyajui. Kwa uvivu wako umesogeza mbele nafasi ya kuwa bora. Oh, kila siku nitakuwa naangalia video moja kwa uaminifu. Haya, leo umelala bila kuangalia. Hiyo siku kuna vitu vipya umevikosa. Hapa ndo tofauti inaanza kuja sasa kati ya mtu na mtu. Mimi niseme kwa unyenyekevu, kwa mfano ningekuwa ni mwanasiasa, mimi hata mimi sio mwanasiasa. Kwa mfano nikatoka kuanzia leo ni waziri wa fedha, nitafanya vitu, sitahitaji tozo kuendesha nchi. Akili yangu inajua cha kufanya kwa level ya maisha yangu hadi maisha ya wengine. Lakini ukipewa waziri kwa sababu umesoma uchumi au ulisoma finance, bachelor of finance nini nini, una notes, akili una. Ndio unaanza kufikiri, unaonaje tukiwatoza kodi wananchi? Unaonaje tukiwakata? Akili yako inakuwa inafikiri vitu vya kijinga jinga yani. Kwa sababu huna, yani huna chochote kujiandaa, nafasi imekukutaniza. Halafu huna cha kufanya. Ndio unasikia watu wanaiba hela wizarani, yani wanaiba, wanapiga mapande, wakakaa kikao, wakalipana milioni 200, wakakaa kikao, wakalipana milioni 400. Wajinga, wajinga tu wote hapa wanaofanya ujinga ujinga wao. Kwa nini hawana kiongozi? Ni huko Bangladesh jamani, sio Tanzania. Bangladesh. Tuendelee. Ishu ya muda, bado tukae kwenye muda.
Nini maana ya kukomboa wakati? Maana ya tatu ni kuishi maisha ya ratiba. Maisha ya ratiba. Kwenye maisha ya Bwana kuna vitu vingine ambavyo vinakuvuta usiishi maisha ya ratiba. Kwa mfano, unaweza kuwa unapita zako kwenye status ukajikuta umegusa status ya mtu bahati mbaya, ukakuta kichekesho, hujakaa vizuri, cha pili, cha tatu, cheka cheka, na tayari umeshaona pale kwenye kichekesho wanasema subscribe. Umeshaiona YouTube. Sasa nikaangalia vizuri video yote. Tayari ukija kushtuka robo saa imeisha. Umeangalia ya pili, robo saa nyingine. Ukija kushtuka umeangalia 10 mara robo saa, masaa 3. Umecheka kwa kweli, kama ni kucheka tu umecheka. Ila ukija kuangalia masaa 3 yamepotea, unacheka, ambayo hutakuja kuyarecover kwenye maisha yako. Sehemu ya uhai wako ya masaa 3 imepotea kipumbavu kabisa, kwa sababu ya mpumbavu mmoja anayechekesha vya uongo na ukweli. Au ulikuwa unapita sehemu ukakuta kimovie kinatangazwa, jina ukaligundua, sasa nitafute hii movie. Ukaiangalia part 1, part 2 au episode 1. Kisha kushtuka umeangalia series huko episode 67. Kila episode ina dakika 30. Kwa kweli unakuwa umejenga kwa kweli gorofa la upumbavu kwenye maisha. Ndivyo ilivyo. Moja kati ya vitu vilivyonibadilisha mimi, nilijiuliza maswali. Mimi nakaa naangalia movie. Kwanza najua ni uongo. Hakuna mtu aliyemchinja mwenzake, ni uongo. Huo ni uongo, yaani najua kabisa ni maigizo, it's an action movie, action movie. They are acting, action, acting. It's not true. Halafu nakaa mimi naangalia movie imeisha. Nyingine ya Rambo ya pili, ya tatu hadi ya 30. Maigizo. Swali linalokuja, na mimi nitafanya kitu gani ili watu wanitazame? Mimi kati ya vitu napenda na mimi nitawezaje kumwangalia Van Damme na mimi nani atakuja kunitazama siku moja? Yaani mimi sipendi mimi niwe mtazamaji tu, na mimi napenda kuwa mchezaji. Ni lini na mimi watu watanitazama? Yaani wanapenda kuwa, unajua watazamaji wao ni wengi, unakuta uwanja wa Taifa kwa mfano, watazamaji 75,000. Halafu wachezaji 12, 11 kwa 11, 22, halafu yale mengine oyo oyo hayapati hata medali yale. Oyo hayapati hata tuzo. Oyo hayapati hata kombe. Tumebeba kombe, wewe na nani? Wewe umebeba na kushangilia. Waliobeba kombe wengine wao wanacheza ndani. Mimi kwenye maisha sipendi kuwa mtazamaji. Napenda kuwa mchezaji. Nataka kuvaa medali. Nataka tuzo. Nataka kutambulika. Wewe unaonaje? Unakaa unamwangalia Jote, hey, Jote anachekesha. Wewe nini, nani atakuangalia kwa lipi? Kuna wengine ambao utawakuta tu kwenye zile taarifa mbaya mbaya. Gari imeanguka, shuhuda anaelezea, shuhuda ndio wewe sasa. Dereva alikuwa na mwendo mkali, tukakaribia kwenye gari, sasa gari likamshinda. Hapa jina linasomwa pale, Sospeter Mapene mnusurika katika ajali au majeruhi wa ajali. Yaani ndio kwa mara ya kwanza Tanzania inakuona kwenye kituko. Na wakati huo kuna watu kila Jumapili saa ya Injili asubuhi unaniangalia, ukinikosa utaniona usiku. Sio kwa bahati mbaya, kwa maamuzi. I made a decision, I'll be watched. Wewe nini na wewe ulifanya maamuzi nini? Nani atakutazama? Kwa lipi? Mimi hautaniona kwenye kipima joto. Tuende mtaani tuone Watanzania wanavyosema kuhusu hilo swali. Mimi kwenye kipima joto utaniona. Mimi nikiona wanauza kipima joto kule nageuka njia hii. Naonekana mimi kwenye taarifa ya habari, vitu vya bahati nasibu mimi naonekana, ila wewe unakimbilia. Ni vipi? Swali la leo vipi? Je, wanaoiba mali wakamatwe wasikamatwe? Mimi naona wakamatwe. Yaani ndio fursa pekee ya kuonekana. Maisha mimi nayataka. Watu wanaoishi maisha ya bahati nasibu, mimi siko miongoni mwao kwa kweli. Mimi nataka kufanya vitu vinavyoeleweka. Hata kabla sijaenda kwenye TV tayari nilishasema hivi, siwezi kutengeneza clip zikawa na sekunde, zikawa na dakika 3. Baada ya kusema dakika 3 za hekima au nini na nini, nikasema nikisema dakika 3 mtu ataona nyingi. Kwa hiyo sekunde 180 za kweli.
Sekunde 180 za kweli. Nikaanza na hizo. Dada mmoja akaja akaziona. Connection ya mimi kuanza kuruka na TV hii ni kwa sababu huyo dada anayesimamia kipindi cha gospel Jumapili aliona akasema, aina hii ya mafundisho ya kwako ni nadra yapo. Kwa hiyo wewe unatufaa. In fact hela ambayo nilipaswa kuwa nalipia kipindi kimoja ndo nalipia hela ya mwezi mzima. Lakini nilianza nachokimudu kwa uaminifu, kwa consistency. Wewe je? Nataka kuniambia huna chochote kabisa cha kuweza kufanya? Hata kuandika tu kwenye wall yako huwezi. Kwenye status kwa uaminifu kabaki katika hayo, sio unabadilisha leo Simba ashinda, tumewafunga utoporo. Teza muda tu hapo naandika upumbavu upumbavu. Vitu ambavyo havikujenga ambavyo kila mtu anaweza kuandika, hadi mlevi aliyeko hapa anaweza akaandika na unaandika. Mambo ya Simba kufungwa na Yanga au Yanga kufungwa na Simba, si hata mlevi anaweza akayaandika akiwa hapa. Amelewa bia kichwani, lakini huko anaandika Simba oye. Na unaandika hayo hayo, unaona Roho Mtakatifu, sura akili mbovu wewe. Unapaswa kuandika vitu ambavyo watu wakikaa chini wanasema ameyatoa wapi haya? Hii ni hekima ya namna gani alionayo mtu huyu? Je, huyu si mwana wa seremala? Ameipata wapi hekima hii? Sasa huwezi kuwa mtu mwenye ameipata wapi hekima hii bila kuwa na muda wa kutosha kutumia muda wako kwenye vitu ambavyo vinakujenga na kufanya kuwa bora. Nilisema mimi mambo niliyoanza kufanya tangu 2009 yaliyobadilisha maisha yangu. Si mnakumbuka? Nilisema mimi ratiba yangu walau mara tatu kwa siku kwa ajili ya kuomba. Hiyo mara tatu kwa siku kuomba niliona kwa Danieli, Danieli 6:10. Baada ya Danieli kusikia kwamba imewekwa sheria yeyote atakayekutwa anasali kwa Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa watu wa Babeli atatupwa kwenye tundu la simba. Biblia inasema akafungua madirisha akaomba mara tatu kwa siku kama alivyokuwa akifanya tangia hapo. Yaani kama ulivyokuwa utaratibu wake. Kwa Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku na alikuwa waziri mkuu. Kama waziri mkuu alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, mimi ni waziri mkuu wa matatizo gani duniani? Yaani mimi sio waziri mkuu wa maendeleo, sio waziri mkuu hata wa familia yangu. Alafu nikatae kuomba. Waziri mkuu alikuwa anaomba mara tatu, mimi waziri mkuu wa matatizo na shida nikatae kuomba. Nasema nitaomba walau mara tatu, walau mara tatu. Wewe je? Waziri mkuu wa vurugu na familia isiyoeleweka, unaomba mara ngapi kwa siku? Nikasema nitakuwa ninafunga walau mara tatu kwa siku, kwa wiki, mara tatu kwa wiki. Walau masaa 12, 12 moja na 24 moja. Jumatatu, Jumatano labda na Ijumaa. Naruka siku moja moja nafunga. Wewe je? Unataka kusingizia, unajua tuko sekondari tunatembea, sisi tuko day. Hata masaa 12 anakushinda. Yaani jisahau kabisa kwenye orodha ya watu wakuu. Kwenye njia hii ya kuelekea kwenye ukuu hakuna bahati, kuna kufanya vitu kwa mwendelezo. Kwenye hii njia ya kuwa mtu mkuu hakuna bahati, kuna kufanya vitu kwa nini? Kwa mwendelezo. Unaona? 2010 pale nikawa nimemjua David Oyedepo na vitabu Danieli 9:2. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu alifafanua hilo andiko, akaeleza hata Yesu alikuwa mtu wa vitabu, akaeleza kwamba Biblia kabla ya Yesu, yani wakati wa Yesu Biblia haikuwa kitabu kama hiki chenye kimoja. Kila waraka, yani kila mtu alikuwa, kulikuwa na mwanzo inajitegemea, ni kitabu. Kutoka ni kitabu. Ndio maana inaitwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka. Kwa hiyo ili wewe uweze kuwa mtu wa maana, yani unaichukua Mwanzo kama ilivyo, unainyuka yote inaisha. Unasema wow, nimemaliza kitabu kimoja. Unakuja Kutoka, inajitegemea. Kwa hiyo unanyuka vitabu labda 66 vya Biblia. Yaani hapo umekula vitabu 66 ndio Biblia imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo Yesu hakuwa mvivu. Alipokuwa anasema imeandikwa, maana yake alikaaga chini akasoma kitabu kimoja kimoja. Yesu mwenyewe alisoma ili aweze kuwa competent. Wewe mfuasi wake mvivu wa kusoma vitabu. Sasa akanichallenge zaidi akasema hata shetani alikuwa anasoma. Shetani mwenyewe alimwambia Yesu, jitupe kwa maana imeandikwa, atakuagizia mara imeandikwa. Aliona wapi? Aliisoma. Yaani maana shetani anasoma kuliko warokole wengi.
Wewe usomi vitabu, shetani anasoma. Ile ikaniuma sana. Yaani mimi nazidiwa na shetani. Shetani anasoma vitabu, mimi sisomi vitabu. Mimi naangalia tamthilia na movie. Hemnet. Movie Magic. Maisha Magic. Uko zako tu pale unasubiria Sultani. Movie zinaendelea, unaangalia tu kila tamthilia ikitoka hii unajua Alejandro si na nani. Inatoka hii The Promise, inakuja The Wrong Way tena. Unajua mambo yote haya ya kipumbavu pumbavu. Ila hujui chochote, hujui kitu, usome vitabu. Huko nyuma vitabu vya kiroho hujui, vitabu vya uchumi hujui, kanuni za maisha hujui. Yaani upo nyuma, kila kitu nyuma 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 kama koti. Koti. Kwa hiyo nikaamua kusoma vitabu sasa baada ya kumsikia Oyedepo. Sasa kila wiki kitabu kimoja. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa miaka zaidi ya 10 nimesoma vitabu vingapi, kwa sababu mwaka mmoja ni vitabu 52, wiki 52. Kwa hiyo mara 10 at least kama nimesoma vichache, kwa sababu kuna wakati unakuta kitabu kifupi unakamaliza haraka. Vitabu havipungui 600 nimeshasoma. Mtu akija hapa atasema mchungaji ana neema huyu, yani angalia anavyohubiri, hana notes. Hana notes. Hata Biblia yenyewe nimeiona nasoma basi naweka hapa kama ushahidi. Sio akasema ni Freemason. Najua wa shetani, watu wa shetani wale na akili mbovu. Kwa hiyo hata notes sina. Imagine naongea muda wote huu. Unajua nini? Mtu mwema katika hazina yake njema hutoa vitu vyema. Yeah. Sio bahati, sio kama Roho Mtakatifu amenishukia tangu tumboni mwa mama yangu, acha masiara. Ni uwekezaji. Wewe unawekeza kwenye nini? Kwa hiyo utagundua matumizi yako ya muda ndio utakayoamua unakwenda juu, unabaki chini, unapanda, unashuka, unakuwa bora, unakuwa kawaida. Hii kambi Mungu amekuleta hapa akuambukize tabia za watu wakuu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Na ukitoka hapa nenda ka practice, acha kujitetea, acha kujitetea, acha kujitetea. Wewe kila muda uko online, yani kila muda online, yani mtu akituma message haipiti dakika 2 umeshajibu. Kuonyesha kwamba yani wewe ulikuwa unasubiria message ziingie. Na wewe mtu anakusalimia habari yako, unajibu nzuri, na wewe je, unaendeleaje za masiku, message 5 yeka kuandikia moja. Unataka yani unamchokoza aendelee. Yani kwa kweli, kwa kweli mwambie jirani yako ni huzuni kwa kweli.
Ni huzuni kwa kweli.
Huzuni kwa kweli yani. Mwambie jirani yako ukomboe wakati. Bahati mbaya kuliko zote ni kwamba huna muda wote duniani. Ukurasa wako ukifungwa, hata tungekuombea kiasi gani, wameshamaliza. Mungu anasema haiwezekani kumrudisha, ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo una nafasi ya sasa hivi kufanya vitu vinavyoeleweka ambavyo vitaacha alama ya kueleweka kwenye maisha yako, na au kama sio Mungu hatakuchukua haraka, basi vinakutengenezea maisha mazuri ya mbeleni. Kwa hiyo tumia muda vizuri. Hakuna maombi ya kuomba muda, hayapo. Muda unao, labda hekima ya kutumia muda. Unaweza ukamwomba Mungu akupe hekima ya kutumia muda. Zaburi ya 90 mstari wa 12. Zaburi 90 mstari wa 12. Musa akasemaje? E Bwana, utufundishe kuzihesabu siku zetu, utujalie moyo wa hekima. Kwa hiyo unaweza ukamwambia Mungu, naomba unipe hekima ya matumizi ya muda, nisaidie. Nimesema maana ya tatu ya kukomboa muda ni kufanyaje? Kuishi maisha ya ratiba. Acha kuishi kiholela, yani yale maisha ambayo hayaeleweki. Yaani nikajikuta tu nimeshafika msitu, yani sielewi hata nilifikaje. Yaani niliamka asubuhi, nilikuwa nakwenda shambani, nikajikuta sasa nimewajulia hali. Nimewajulia hali, tukaanza kuongea, tukaongea mpaka saa 5. Nikawa nitakwenda kesho kulima. Wewe ni maisha. Wewe ni mtu, wewe ni takataka unazurura tu. Unapaswa kuishi maisha yaliyopangiliwa. Mtu anaweza kanipigia, samahani mchungaji, ndio nimeona namba yako YouTube, naweza nikaja leo. Uje leo kufanya nini? Mimi sina ratiba nyingine hapo. Una nia ya kuniona? Ndio. Haya, asante dada au asante kaka fulani. Samahani, naomba nikupe ratiba yangu ambayo uchague kati ya hiyo. Yaani hata kama ningekuwa sina ratiba siku hiyo, huwezi ukanitafuta siku hiyo ukaja siku hiyo. Mimi ni nani yani?
Yaani wewe una shida yako alafu mimi niingie kwenye ratiba yako. Yaani wewe ndio niingize kwenye yako, bado usiingie kwenye yangu. Si unataka msaada wako. Sasa anambia unaweza ukanisindikiza au unaweza tukatoka out leo. Ndio, nipo tu tena, subiri nione namna ya kufanya ili kulikuwa na kipindi jioni, acha tu nitafute notes. Siingii darasani ili una akili mbovu wewe. Ulipaswa kumweka kwenye ratiba yako, mwambie wiki hii imejaa. Nafikiri wiki ijayo Jumamosi naweza nikaa na nusu saa. Mbona mbali? Sina namna. Yaani uishi kwa namna ambayo mtu anajua kabisa aisee, kwa kweli nina mtu kwenye mahusiano mwenye akili zake, yaani na mtu bora. Yeye ajione alivyo mpumbavu. Yaani ajianze kujifunza maisha kwa kuangalia wewe. Naongea na watu. Ndivyo namna maisha yanavyotakiwa kuwa. Lakini sasa kipofu na kipofu wote mkiongozana kwa mujibu wa neno la Mungu naishia shimoni. Mungu awabariki. Nafikiri tuende break eh? Mkapate chakula alafu turudi tena saa 1 la mwisho. Mungu awabariki sana.